Bwana, wakati tukiwa tumesaliwa na michezo kadhaa ili kuweza kuhitimisha ligi kuu soka Tanzania bara 24-25, tunafahamu kwamba kwa Simba na Yanga wamesaliwa na michezo minane, lakini kwa vilabu vingine vimesaliwa na michezo saba kwa ajili ya kuhitimisha ligi kuu soka Tanzania bara na kumpata bingwa wa ligi hiyo 24-25. Sasa mara baada ya kuangazia mbio za ubingwa, sasa tukatazame vita kubwa ya mfungaji bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bwana, tunafahamu mpaka sasa Jean Charles Ahoua ya kutoka Ivory Coast ndiye ambaye anaongoza ile orodha ya wafungaji bora akiwa na magoli 12 pamoja na assist 6 kwenye ile orodha ya ufungaji bora. Sasa nikupitishe tuwatazame wanaowania ama vita namna ambavyo ilivyo kwenye vita hii ya kupata mfungaji bora atakayeondoka na kiatu cha dhahabu. Ukitazama kwenye orodha bwana, utaona Jean Charles Ahoua akiwa na magoli 12, Clement Mzize na magoli 10, Prince Dube ana magoli 10, Elvis Rupia ana magoli 9, Steven Mukwala Dese yeye ana magoli 9, Leonel Ateba ana magoli 8, Peter Lwasa kutoka Kagera yeye ana magoli 8, Pacome Zouzoua ana magoli 7, Stephane Aziz Ki magoli 7, Gibril Sillah magoli 7, Jonathan Sowah magoli 7 na Offen Chikola ana magoli 7. Hawa ndio unaweza kusema wako kwenye ile vita ya kutaka kiatu hicho cha dhahabu, na unaweza ukaona kuna ule msemo unaosema wa kwanza anaweza akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Alianza Elvis Rupia ambaye alionekana kuwa tishio kwenye kuzifumania nyavu, lakini baadaye tukaona Elvis Rupia akidrop na mwisho wa siku tukamwona Clement Mzize pamoja na Prince Dube akija kwa kasi sana, na wengi wakaamini kwamba pengine huenda Clement Mzize na Prince Dube moja wapo akawa ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza akachukua kile kiatu cha ufungaji bora, lakini baadaye Jean Charles Ahoua akaja kwa kasi zaidi. Ushindi uliopita wa magoli 6-0 ndio ulimfanya Jean Charles Ahoua kuwa juu ya wote baada ya kufunga magoli mawili kwenye ushindi huo wa goli 6-0 na kuweza kuwa na magoli 12. Kwa hiyo unaweza ukaona ushindi ambao Simba uliupata wa magoli 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji ulimfanya Jean Charles Ahoua kuwa na magoli 12 na kuwa juu na kuwa top scorer mpaka sasa ambaye anaongoza hii orodha. Kwa hiyo huu ndio unaweza ukasema ndio mchuano mkubwa uliopo kwa sasa wa kumpata mfungaji bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa hiki Jean Charles Ahoua anachokifanya bwana, huenda akaenda kuvunja rekodi yake ya alikotoka huko Ivory Coast. Tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamemsajili Jean Charles Ahoua kutoka Abidjan kule Ivory Coast, na huko alisajiliwa akiwa ndiye MVP wa ligi ya huko Ivory Coast. Sasa anachoenda kukifanya Jean Charles Ahoua ili avunje rekodi yake ambayo ametoka nayo huko Ivory Coast, anatakiwa kufunga goli moja pamoja na kutoa assist 4 ili awe na magoli 13 pamoja na assist 10. Tunafahamu kule alikotoka ametoka akiwa MVP akiwa na magoli 12 pamoja na assist 9. Kwa hiyo kwa sasa na assist 6 na magoli 12. Kwa hiyo kama atafunga goli moja kwenye mechi zilizobaki na akaongeza assist kwenye zile sita, akaongeza assist 4 zikawa 10, maana yake anakwenda kuvunja rekodi aliyotoka nayo kule Ivory Coast baada ya kuwa MVP. Sasa ni kupitishe kwenye hiko ambacho Jean Charles Ahoua anakwenda kukivunja mara baada ya mpaka sasa kuwa na magoli 12 na assist 6. Bwana, unaambiwa magoli mawili aliyofunga kiungo nyota mshambuliaji wa Simba Jean Charles Ahoua juzi katika ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji unafanya kunyatia rekodi mbili kwenye michezo minane iliyobaki ya ligi kuu bara. Nyota huyo aliyejiunga na Simba Julai 3, 2024 akitokea Stella Club de Abidjan ya kwa Ivory Coast amebakisha bao moja tu na assist 4 ili kuvunja rekodi yake ya msimu uliopita iliyomfanya kuibuka kidedea wa mchezaji bora MVP ya ligi kuu ya Ivory Coast. Msimu huu pekee tayari nyota huyo amefunga mabao 12 akiwa ndiye kinara na kuchangia assist 6, huku msimu uliopita Wakati akiwa kikosi cha Stella Club Adejam alifunga mabao 12 na kusaidia upatikanaji wa mengine 9. Msimu huu Jean Charles Ahoua amechangia mabao 18 ya ligi kuu ndani ya kikosi cha Simba kati ya 52 yaliyofungwa na timu nzima ambayo kwa sasa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo na pointi 57 nyuma ya pinzani wao Yanga wenye pointi 58. Nyota huyo alizitumikia timu za LOS Sansandra na Sports kisha kutoa Stella zote za kwa Ivory Coast. Anaweza kufunga na kutengeneza mabao huku akicheza nyuma ya mshambuliaji na wakati mwingine akitokea winga ya kulia au kushoto. Tangu atue kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari ameivunja rekodi ya mabao ya Clatous Chota Chama aliyoweka msimu wa kwanza wa 2018-19 akitokea Lusaka Dynamos FC ya kwa Zambia alipofunga mabao 7 na kuchangia mengine 9 katika ligi. Kwa maana hiyo Ahoua amebakisha asisti 3 tu kuifikia rekodi ya Chama ya msimu wake wa kwanza, japo ikiwa atafikisha 4 ataivuka, ingawa anatakiwa kuendelea kuonyesha kiwango bora kama alivyofanya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kama Jean Charles Ahoua atakifanya, basi huenda akavunja rekodi yake ya huko alikotoka Ivory Coast kwenye ligi ya huko, lakini pia akaivunja rekodi ya mwamba wa Lusaka aliyetimkia ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo vita iko hivyo ya mfungaji bora kwa sasa Jean Charles Ahoua akiwa pale juu, lakini unaweza ukasema kwa sasa ni mapema sana kuzungumza kwamba pengine Jean Charles Ahoua anakwenda kuwa mfungaji bora kutokana na aina ya wachezaji ambao wanakuja. Unaweza ukatazama kama mtu kama Jonathan Sowah, michezo takriban mitano ana magoli 7. Kila mchezo ana wastani wa kutumia goli moja. Kwa hiyo unaweza kuona pia ukitazama Singida Black Stars wamebakiwa na michezo 7. Kwa hiyo huenda lolote likatokea. Lakini pia Clement Mzize pamoja na Prince Dube bado wana michezo 8 pia wakiwa na magoli 10. Kwa hiyo lolote linaweza ikatokea. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa Jean Charles Ahoua ni kuongeza spidi na kuendelea kuwa bora kwenye michezo iliyosalia ili kuweza kukichukua kiatu cha mfungaji bora cha ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo baada ya kuangazia mbio za ubingwa kwa mechi zilizosalia, sasa tumeangazia vita ya ufungaji bora mpaka sasa, tukitazama vita ya Jean Charles Ahoua, Clement Mzize pamoja na Prince Dube ambayo wanakaribiana karibiana, lakini hata wengine wenye goli 9-9 kina Pacome Zouzoua, kina Leonel Ateba, unaona kabisa bado wakiongeza spidi wanaweza akafanya jambo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye vita ya ufungaji bora, kama ambavyo tuliona msimu uliopita kwa Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki. Huenda tuliona Stephane Aziz Ki akichukua kiatu akiwa na magoli 21, Feisal Salum Feitoto akiwa na magoli 19. Kwa hiyo unaweza kuona vita ambayo tulishuhudia msimu uliopita ndio vita ambayo pia tunaishuhudia msimu huu kwenye ile orodha ya ufungaji bora ama ya kuendea tuzo ya ufungaji bora. Kwa hiyo unaweza kunipa comment yako pia kupitia kwenye comment section hapo chini, ukaniambia pengine kwa vita unaoitazama unaiona safari ya Jean Charles Ahoua ya kuchukua kiatu cha ufungaji bora, ama kwa hao wengine ambao wako chini kina Prince Dube, kina Clement Mzize, kina Leonel Ateba, huenda wakafanya comeback na kuweza kukichukua kiatu. Unaweza kushusha comment yako kupitia kwenye comment section hapo chini ili tukaona pia mawazo yako ama maoni yako kuhusiana na hii vita ya ufungaji bora.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.